Yesu libarikiwe sana. Wewe ni chombo, tena chombo kikubwa cha thamani. Wewe nashangaa, yaani unajua kuna wakati huwa najiuliza mchungaji, nasema hivi huyu mtu ambaye ameokoka hajui kwamba wewe ni chombo cha thamani, chombo cha heshima? Huwa najiuliza ni peke yangu tu, najipa maswali. Sasa kwa kuwa sina mtu wa kunijibu, najijibu mwenyewe. Huwa najipa majibu mwenyewe kwamba ajui. Wewe ni chombo cha thamani, tena cha heshima kubwa kwa Mungu. Na kwa hiyo hata unavyo behave, unavyoongea, unavyovaa, unavyojipresent wewe katika ulimwengu huu, lazima iwe tofauti na viumbe vyote ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba. Kwa sababu wewe katika renki za uumbaji ni wa pili kutoka kwa Mungu, sio mtu wa kawaida. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana ukishajijua hivyo, maisha yako yote hayatakuwa kuiga mtu wala kumwangalia nani wala nini kimetoka na mimi. Wewe unajua kwamba mimi ni chombo cha heshima kwa Mungu, na Mungu amejidhabihu kwa ajili yangu, na Mungu amenikomboa na kuniokoa. Mimi ni mgeni tofauti na wanadamu wengine, ninakoelekea ni kwingine na wanadamu wanakoelekea ni kwingine. Sasa ukijua hayo, maisha yako wewe yanakuwa basi, yanakuwa vizuri. Huna shaka na mtu, huna wasiwasi na maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wapentekoste, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo awe anaishi maisha ya kujitakasa. Huyu ndiye mtumishi ambaye ni chombo cha heshima kubwa kwa Mungu, chombo cha heshima kubwa cha Mungu. Huyu ni mtumishi anayeishi maisha ya kujitakasa. Jitakase, takasa maisha yako, kagua maisha yako, kagua moyo wako, jitathmini. Kama nikaondoka sasa hivi, wapi mimi mwelekeo wangu? Takasa njia zako, takasa maisha yako, ishi maisha ya kujitakasa, ishi maisha ya kujichunguza. Imba kila siku moyoni mwako, mwambie Bwana, chunguza unichunguze Bwana Yesu. Na imba huo wimbo kila wakati, mwambie Mungu, nichunguze, nisaidie niishi maisha ya kuiogopa dunia, nisaidie nisijisahau kwamba mimi ninapita duniani ni mgeni. Mwambie Mungu, nisaidie, niwezeshe, nataka niishi maisha ya mimi kuwa wa heshima kwako. Na umesema kwenye nyumba yako viko vyombo vingi Baba, sijajua kama mimi ni fedha na dhahabu, sijajua kama mimi ni udongo na miti, lakini ninachojua ni kwamba vyombo vyote vitakuwa na maana kama vitajitakasa. Ndicho anachokiongea, ndio kinaleta umaana. Hakuna mtu ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya nyumba yenye vyombo vingi, kama aishi maisha ya kujitakasa atakuwa na maana. Na tunaposema maisha ya kujitakasa tunamaanisha maisha matakatifu, maisha ya kuogopa dhambi, maisha ya kusema dhambi hapana, niliiacha, niliiacha, basi acha iende na mambo yake. Maisha ya kusema kwamba inatosha, dhambi itanipeleka wapi? Mbona nimetenda sana, mbona nimefanya hiki na hiki kila hiki, mbona nimedhulumu, mbona nimetoa rushwa, mbona nimepokea rushwa, yatosha. Yaani unachukia, unakuwa na hasira ya rohoni, wanasema inatosha. Ninachotaka mimi ni kwamba baada ya maisha haya niibukie upande mwingine ulio mwema, usio na machozi wala chochote kuliko huu nilionao. Kama kulia nimelia, kama machozi yametoka, sasa yatosha. Huyo ndio mtu anayeishi maisha ya kujitakasa. Kitabu cha Petro wa kwanza 1:15 hadi 17. Naomba mtu mmoja atusomee hapo. Kitabu cha Petro wa kwanza 1:15 hadi 17. Karibu some. Bali kama yeye aliyewaita alivyo nini? Alivyo mchafu eti? Alivyo mchafu eti? Bali yeye aliyewaita alivyo nini jamani? Alivyo mtakatifu. Anatakaje yule aliyetuita yeye mwenyewe ni mtakatifu?
Ninyi nanyi muweni
Iweni wani jamani? Haya ndiyo mambo natakiwa mimi nikukumbushe. Anasema nanyi iweni watakatifu, maanake kaa katika utakaso. Aha.
Katika mwenendo wenu
Katika mwenendo wenu kidogo wote, au ya kwangu imesema, au ya kwangu imesema uwe katika mtakatifu katika mwenendo wako kiduchu eti. Imesema hivyo? Imesemaje? Wote.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Endelea.
Na ikiwa mnamwita Baba,
Na ikiwa wewe unamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo.
yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo,
Na mapenda hapo, yaani yeye ni mhukumu ambaye angalii sifa. Oh, mimi nilikuwa mchungaji. Oh, mimi nilikuwa askofu. Oh, mimi nilikuwa si padiri. Oh, mimi nilikuwa daktari, profesa. Hakuna. Anasema yeye ahukumuye asiyekuwa na upendeleo.
kwa kadri ya kazi yake.
Kwa kadri ya kazi yake.
Enendeni kwa hofu
Sikiliza hilo neno, enendeni kwa hofu.
katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Wapi? Okay. Rudia mwishoni hapo. Iweni na nini?
Anasema enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Iweni. Enendeni kwa hofu katika wakati wenu. Yaani Mungu anajua kwamba tuko hapa kwa wakati tu mfupi. Tena ametaja neno kama wageni. Enendeni kwa hofu kwa wakati wenu wa kukaa hapa duniani kama wageni. Kuna neno wageni pale. Najua inashangaza sana, inashangaza. Yaani unajua, kama ungelifahamu vizuri kwamba moja ya jambo unatakiwa kumsujudia Mungu kwa bidii, basi ni kumwomba Mungu akusaidie ujue kwamba wewe una wakati hapa duniani Bwana amekupa na huwezi kuuvuka. Kwa wakati huo anasema enendeni kwa hofu kwa wakati wenu wa kukaa duniani kama wageni. Kama wageni. Nini maana yake? Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Maisha ya kujitakasa humvuta Bwana mwenye chombo akitumie kwa kila kazi njema. Narudia tena, maisha ya kujitakasa ndiyo yanayomvuta Bwana mwenye chombo. Unajua mimi na wewe tuna Bwana mwenye chombo, yuko pale. Unapoishi maisha ya kujitakasa, unamvuta Bwana mwenye chombo akutumie kwa kazi njema. Unamvuta. Unapoishi maisha ya kujitakasa, unamfanya Bwana aje aanze kukutumia. Sikiliza, watu wameshindwa leo mpaka kushuhudia kwa kazi iliyo njema ya Bwana. Hawawezi tena, hawana effectiveness katika hata kushuhudia mtu. Unajua kwa sababu gani? Mienendo yao ambayo anazungumza Petro hapa, hawana hofu duniani, hawajui ni wageni, hawana neno, hawajitakasi, hawaishi maisha ya hofu, hawasomi neno. Yaani ni mbilinge mbilinge duniani. Ni kama mtu amefika na ameyakumbatia ya duniani, ni kama kwa hapa duniani ni kwake. Rafiki, dunia sio ya kwako. Wangapi wananielewa kitu nasema? Dunia sio ya kwako. Usikumbatie dunia. Biblia iko wazi. Na ndio maana Biblia haihitaji mtu mwenye ukakasi ukakasi kuihubiri. Hujanielewa? Biblia iko wazi kiasi ya kwamba haihitaji mtu mwenye maisha ya ukakasi kuihubiri. Maana yake kabla hujamwambia mtu imetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Sema amina. Imetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Anasema katika nyumba viko vyombo vingi katika nyumba. Na hapa mwandishi ametumia lugha ya kibinadamu ya kawaida tu, akijua sisi tunatoka nyumbani, akijua sisi ni watu wa manyumbani, tuna vitu mbalimbali pale nyumbani.
Anasema pale nyumbani kwenye vile vitu vile vingine huwa vinapata heshima, na ametaja mwandishi magrupu manne. Amesema vingine ni kama vya fedha, vimeundwa kwa fedha, vingine vya silver, kwa goldi, vingine kwa miti, vingine kwa udongo. Alafu katika hivyo vyote anasema huwa vinapata heshima, hivyo vyo vinne hivyo, lakini vingine huwa havipati heshima. Asubuhi ya leo nazungumza kupata heshima, nazungumza chombo cha heshima kubwa kwa Mungu. Wapendwa, kama kanisa la Mungu sisi ni vyombo vya Bwana. Haleluya! Kama kanisa la Mungu sisi ni vyombo vya Mungu. Wewe uliyeokoka ni chombo, na wakati mwingine tumeitana mpaka majina, chombo cha Bwana. Nami niko hapa kukukumbusha na kukusii kwamba wewe ni chombo cha Bwana, na ili chombo cha Bwana kipate heshima, ziko sifa ambazo leo tutaziangalia tatu, lakini hasa ile ya kwanza imetajwa moja kwa moja kwenye Biblia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani na ni shauku ya moyo wangu kwamba mimi niwe chombo kikubwa, chombo kizuri cha Mungu, ili Mungu akitumie kwa mapenzi yake, ili Bwana Master aliyeziumba mbingu na nchi anapokuwa tayari, anapotaka kutumia iko chombo hapa duniani kwa ajili ya kazi yake iliyo njema, basi akikute chombo hiki kiko tayari na kimejitayarisha kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sema amina. Sema kwa nguvu tena amina. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunataka tukiangalia hiki chombo cha heshima kubwa kwa Mungu. Jamani wapendwa, sisi tumeokoka na tuko ndani. Bwana ametukusanya kwa makabila, kwa rangi zetu, kwa utaifa wetu, kwa kila namna ametuleta karibu nyumbani mwa Mungu. Tulipokuja nyumbani mwa Mungu, sisi tumekuwa ni vyombo. Sisi ni vyombo mbalimbali, ambavyo vyombo hivi ni vyombo vya master, ni vyombo vya bwana mkubwa, yuko hapo anaviangalia, ni vyombo vyake. Sisi sio mali ya mtu, sisi ni mali ya Bwana. Sema amina. Na kila tunachofanya tunafanya sawasawa na master, tunafanya sawasawa na Bwana wetu, vile anavyotutaka, vile anavyotuagiza. Akisema tutembee hivi, akisema tuishi hivi, akisema tuongee hivi, akisema tufanye kile, ndivyo hivyo hivyo tunafanya. Sasa ili hiki chombo kiwe na heshima kwa Bwana wake, maana yeye ndiyo aliyekiumba, maana yeye ndiyo aliyekifinyanga, lazima anasema mstari wa 21, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Sema amina. Tuseme tena amina. Asubuhi ya leo niseme hivi kwamba katika Ukristo chombo cha heshima kwa Mungu ni mwamini aliyetengwa na Mungu na kujitenga na dunia na kujidhabihu kwa Mungu kwa matumizi ya Mungu. Haleluya! Hicho ndiyo chombo kinachoongelewa hapa. Ni kweli anatumia kwa habari ya nyumba kubwa, kuna vyombo, lakini ni kama anataka kusema watumishi hawa, mtu huyu mwanaume kwa mwanamke ambaye amejitenga na dunia, ambaye amejitenga na akatengwa na Mungu, anasema mtu huyu ndiye anayefaa kwa ajili ya matumizi, anayefaa kwa ajili ya Bwana kumtumia. Asubuhi ya leo sijajua ya kwamba ni wewe ni udongo, sijajua kwamba wewe ni fedha, ni chombo kilichotengenezwa kwa fedha, sijui, lakini ninachojua ni kwamba yuko mtu ambaye ameongelewa hapa ambaye anafaa kwa ajili ya matumizi ya mwenye enzi. Huyu ni mtu ambaye anaishi maisha ya kujitakasa, anaishi maisha ya hofu, anaishi maisha ya kumcha Bwana, anaishi maisha ya kutoitazama dunia, anaishi maisha ya kusema dunia bye bye, anaishi maisha ya kusema ya kwamba mimi ni mali ya Bwana. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Vyombo vya heshima ni wanaume na wanawake ambao Mungu amewachagua kumheshimu na kumletea utukufu kwa jina lake. Hawa ndio wanaoongelewa hapa, ni wanaume na wanawake ambao Bwana Chagua wamletee heshima kwa jina lake, kwamba wanapolitumia jina lake Bwana aione heshima ndani yao. Wanapolitumia jina la Bwana, Bwana anapoangalia anaiona heshima imejaa ndani yao, imejaa ndani yao. Wanapotembea, wanapoishi, wanaposoma shuleni, wanapofanya biashara, wanapofanya kile na kile, Bwana anapoangalia anasema hongereni wanangu, maana mnaniletea heshima na utukufu kwa jina langu. Haleluya! Ndio wanaongelewa hapa, ndio wanaongelewa hapa. Ndiyo maana anaanza kwa kusema basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu. Havimo. Kuna vingine unaviona ni vya kawaida, vidhaifu. Tena wakati nao ukiviona hivi unaona ni kama havifai machoni pa wanadamu, ukiviona ni kama havifai. Jamani, amina eh? Kuna watu ukiona ni kama wa kawaida machoni pako wewe, lakini machoni pa enzi ya Mungu, machoni pa Bwana, kumbe ni vyombo vinavyoleta heshima kwa Mungu wao, kumbe ni vyombo vya thamani, kumbe ni vyombo vya heshima. Asubuhi ya leo nataka nikuhamasishe katika roho yako, jitathmini na kujiuliza, je, mimi ni chombo cha heshima kubwa kwa Mungu? Hivi Mungu anapotaka kutumia kwa ajili ya kazi yake njema duniani, je, mimi ninathubutu kusema ya kwamba Mungu, naomba unitumie? Maana tumeongea kwa mazoea, tumeingia kwenye maombi kwa mazoea. Mungu niko hapa nitumie, Mungu niko hapa nitumie, nitumie Baba, nitumie. Ni kweli tumeomba maombi hayo, ni kweli tumesema maombi hayo, lakini leo anasema ni kwamba katika nyumba kubwa havimo vyombo tu vya dhahabu na fedha tu. Vipo vya udongo, lakini vipo vya miti. Lakini anasema katika vyote hivyo, kinachopaswa wewe ili uwe ni chombo cha Bwana kwa ajili ya Bwana mkubwa aliyoko mbinguni kutaka kukutumia wewe, anasema namba moja, lazima uishi maisha ya utakaso. Nasema lazima uishi maisha ya utakaso. Nasema lazima uishi maisha ya utakatifu. Jamani, amina. Sikiliza, inaweza kufaa kwa kila aina ya maisha unayoyataka wewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa kila aina ya maisha yako humu utakayochagua wewe. Kwa kina Petro, kwa Roho Mtakatifu anaandika, Bwana anawatumia, wanaongea kana kwamba na wenyewe wako safarini, na tunaona ni kweli walikuwa safarini, leo hawapo. Rafiki, uwe mwanaume uwe mwanamke, kijana wa kike, kijana wa kiume, kwa afya ulionayo, kwa pesa ulizonazo, kataa kabisa kuishi sawasawa na dunia. Yaani huo ni ushauri wangu mimi. Kataa, gomea dunia, sema dunia hapana, mimi ni msafiri na hapa ni mgeni, siishi miaka mingi. Tuna muda mchache sana, chache sana. Mimi sasa hivi niko kwenye 40, mchache sana, maisha tu machache mno. Kuna wakati nakaa peke yangu nasema, Mungu wangu, hivi ndio dunia, hivi ndio wakati wangu unapita. Nafika sehemu najionea huruma, nasema Mungu nisaidie kuishi maisha ya utakaso, kuishi maisha ya kujitakasa. Anasema hapo Petro, kama aliyewaita ni mtakatifu, nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Wewe kwenye mwenendo wako, mbona sasa unachanganya changanya masomo, unachanganya changanya mafaili? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, I'm very sorry. Mimi Bwana nasema I'm very sorry kwa sababu ni babangu. Pale ninapokosea ataniita ofisini pale, ananipiga makwenzi. Nikwambie kitu, mimi I'm very sorry. Yaani I'm very sorry, yaani samahani sana, kwa sababu jambo ambalo nimemwomba Mungu nisiogope sura ya mtu kumwambia. Amina. Mbona utaki? Au unaogopa mimi nisikwambie wewe? Yaani hiyo nimemwomba Mungu. Nikasema Mungu, mimi sasa hivi ni mchungaji, nisaidie kitu ambacho kipo kwenye Biblia mtu afanyi kwa viwango vyake na anakwenda contrary kabisa.
Na by the way, sisi sina ofisi, kwa hiyo tunamalizana pale pale kwenye mlingoti. Tunasimama, tunamalizana rafiki, lakini change kama muonekano, basi wewe ni mtumishi wa Bwana. Wewe ni mchungaji. Ndio mnapodekaga kwa wachungaji. Wewe ni mchungaji. Samahani baba. Nakwambia ndio mwanangu. Badilisha kidogo kama muonekano. Maana wewe ni chombo cha thamani, ni chombo cha heshima. Wewe ni mtu wa heshima sana. Wewe ni ambassador, wewe ni balozi. Balozi yuko kule India, anaiwakilisha Tanzania. Atakapokuwa anafanya kule utajua Tanzania ndivyo ilivyo. Kumbe wanaendaga hivi Tanzania. Sasa wewe ni balozi wa mbinguni huko duniani. Unayofanya watu wa nje wanasema kumbe mbinguni ndo kwenye kuko hivi, na mimi naingia. Hujasikia watu wanasema kama ndio hivyo. Na mimi sitakuwa nasema Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaelewa. Watu wengi kwa mfano tumewaita kwenye vikao labda vya wachungaji, ana kitu fulani cha kupresent kwa wachungaji. Yeye anafika pale na hajaokoka, anajua lugha yetu. Watu wa mbinguni wakoje? Bwana Yesu asifiwe wachungaji. Kumbe ni mzinzi mkubwa. Mtu wa ajabu. Sasa wewe ongea lugha yako tu. Utaelewa. Kwa ndivyo walivyo watu wa dunia ya leo. Wanaelewa watu wa mbinguni wakoje, lakini ni kujiwekaweka na kujifanyisha fanyisha mambo yao ili wafananie, lakini ukweli ni kwamba Bwana awajua walio wake. Sema amina. Anakujua wewe, anakujua wewe, anakujua wewe mpaka kina cha moyo wako anakijua. You cannot pretend to God. Huwezi kujifanyisha, yaani haiwezekani. Moja ya jambo ambalo haiwezekani kujifanyisha ni mambo ya kimungu. Kwa sababu Mungu anakujua na wewe ni mali yake, na wewe ni chombo chake, amekiumba mwenyewe. Kingine ni mti, kingine ni madongo, kingine ni fedha, kingine ni dhahabu. Sasa utajificha. Tuseme amina. Tuseme amina. Tuseme amina. Maisha ya kujitakasa yanamvuta Bwana mwenye chombo akitumie kwa kila kazi njema. Yaani maisha ya utakaso ndiyo yanayomvuta Bwana. Mchungaji, unajitakasaje? Sikiliza, ziko njia nyingi za kujitakasa, mojawapo ni neno. Neno linatakasa. Biblia inasema kwenye Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ni kweli. Kwa hiyo neno linatutakasa. Na kadri the more you eat the word of God, kadri unavyokula neno la Bwana unajifunza kama hivi, hili neno unapoongea linakutakasa, linakupiga, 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 linakutoa damu, unajikuna, unakaa vizuri, linakutakasa. Maana kazi ya neno la Bwana ni kuwatakasa watu. Ni kama mashine inayopembua pumba na kuchukua punje, ndio neno la Bwana. Mchungaji, najitakasaje? Nakaaje katika utakaso? Kaa katika maombi. Kaa katika maombi. Mambo yote, takataka zote, maombi yanafinya. Maombi yanaufinya utu wako ule. Maombi yanafinya nafsi yako. Maombi yanafinya mwili wako ili roho iweze kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Jamani, amina. Maombi yanadidimiza mwili. Maombi yanadidimiza nafsi yenye matakwa mbalimbali ya kidunia. Inakamatwa namna, inawekwa jela, inawekwa lock up. Ikishawekwa lock up, roho yako unajikuta inaanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Jamani, amina. Jamani, amina. Inaanza. Na ndio maana katika kina cha kuabudu Mungu katika roho na kweli hawezi mtu kupafikia hapo, ni mpaka tu amekuwa na mifungo na maombi ya kutosha. Ndio roho yako, roho ya mtu inainuka, inakwenda kwenye kiti cha enzi, inakwenda inamwabudu Bwana. Maana yake ni nini? Mifungo inapiga mwili, mifungo inapiga nafsi yenye matakwa. Nafsi inataka nyama, nafsi inataka hiki, nafsi inataka mambo ya kidunia nini, nafsi ile. Sasa maombi yakija yanatandika pa. Yakisha tandika, ile roho inakwenda juu. Ikishaenda juu, unakuta roho inakuwa na uwezo mkubwa sana wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu yale mambo yote na takataka yote yamepigwa kwenye mifungo, kwenye maombi unayoingia, kwenye neno, kwenye hiki, yale yote yanapigwa. Sasa angalia leo watu wanavyoogopa mifungo. Sasa unaogopa mifungo, na wakati mifungo ndio inayosaidia mwili wako uteseke ili roho iweze kumwabudu Bwana. Lakini watu wanakimbia.
Tuseme amina. Tuseme tena amina. Wapendwa, tuseme tena amina. Baada ya kuokoka, maisha ya utakaso ndiyo jambo kuu. Yaani wewe utakayeokoka leo na uliokoka mwaka jana, mwaka juzi, miaka 10 iliyopita, hata miaka 26 kama mimi. Unajua mimi mwaka huu mwaka wa 26 toka nimeokoka mwaka 99. Tarehe 25 mwezi wa 9 kwenye temu ya pili ya kidato cha kwanza mpaka leo. Lakini pamoja na kwamba nina miaka 26 ya wokovu, maana nimeokoka mdogo wa miaka 15, lakini mpaka leo ninaishi kwa hofu ile ile, ninajua ile ile. Sisemi kwamba nimekuwa. Hayo mambo ya watoto wanaookoka jana na juzi. Tapotea. Tapotea. Mambo ni yale yale. Hakuna kuzoelea, hakuna kusema kwamba sisi siku hizi ni watu ambao ni wa kisasa. Hakuna hiyo. Yaani unakwenda mwendo ule ule ambao Bwana amekufundisha, ambao wachungaji wamekufundisha. Hapana kabisa kujianzishia mwenendo wako. Tuseme amina. Tuseme tena amina. Unanielewa eh? Au mchungaji anaongea vitu vigumu sana. Havieleweki hivi vitu? Si vya kawaida kabisa hivi. Vitu vya kawaida. Na haya ni maisha tu ya kawaida. Kwa hiyo hakuna, tunakwenda vile vile kadri Bwana alivyotuita. Ngoja niruke hili andiko kwanza. Ngoja niende kidogo, nisafiri kidogo hapo. Nenda kwenye Warumi 6:22. Baada ya kuokoka maisha ya utakaso ndiyo yanayohitajika. Nenda Warumi 6:22. Nenda pale chap chap.
Nasema, lakini sasa mkisha kuwekwa huru.
Inasemaje dada? Unajua kule nyuma wasikii na maji. Lakini sasa mkisha kuwekwa huru, mkabidhi mic. Nataka kule wewe wanasikia kule. Wanajua mimi ni mwalimu na wanawafahamu watu wa backbenchers. Anasema hapa kitu cha ajabu sana. Anasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa. Hiyo ni condition. Hiyo ni sharti. Atakuwa, anaongelea wakati ujao, atakuwa, akimaanisha kwamba utakaso ni tendo linaloendelea. Atakuwa kama mtu huyu akijitakasa. Mstari wa 21, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama mnafahamu, sio rahisi sana mama kuchukua kikombe cha udongo akampa mtoto hapo, akae hapo na kunywa chai. Wakati mwingine sio rahisi sana, sio kwa sababu kinaunguza, ni kwa sababu ya umaridadi wake, ni kwa sababu ya vile kilivyoundwa, kwamba kinaweza kikavu. Mimi ni mwalimu nafundisha, mpaka upite kwanza unakuta mtu anasikiliza, unamtwisha moja ndio anastuka. Sawa. Twende. 6:22 Warumi.
Lakini sasa ukiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi,
Na kuwa mbali na dhambi. Twende.
na kufanywa watumwa wa Mungu,
Na kufanywa watumwa wa Mungu. Sikia, kumbe tumewekwa mbali na dhambi, alafu tumefanywa watumwa. Wewe mtumwa, wewe unayejiamlia wewe, mimi sijai kuwa. Wewe sio mtumwa wa Kristo. Mbona unajiambia kila kitu, unajiambia, yani umejiachia duniani. Yaani wewe sasa hivi mwongozo wa Biblia wewe haupo. Yeye bwana wewe, haya yalikuwa ya zamani hayo. Aha.
mnayo faida yenu, ndiyo utakaso,
Mnayo faida yenu. Ndiyo utakaso. Ndiyo kutakaswa.
na mwisho wake ni uzima wa milele.
Na mwisho wake, mwisho wa utakaso, yule ambaye amewekwa mbali na dhambi, mwisho wa utakaso ni uzima wa milele. Ndivyo Biblia yako inavyosema. Sema amina. Tuseme kwa nguvu amina. Tunajifunza vitu hivi kwa furaha, kwa kukumbushana. Kwa hiyo tunaposema amina, Useme amina hata kama mambo haya yanakuhukumu wewe mwenyewe. Unasema amina, niko tayari kubadilika. Sisi ni Wapentekoste bwana. Au sio jamani? Sio jamani? Sisi ni Wapentekoste kabisa, halisi. Unajua sisi ni Wapentekoste asilia. Tuna belong kwenye ile kundi Wapentekoste asilia. Achana na Wapentekoste mambo leo, ambao hili mambo ya waendea vizuri na wenyewe. Tunakuabudu. Sio Wapentekoste. Wanaimba nyimbo zetu, wanaimba, wanabudisha kama sisi, wanaomba na wenyewe wananena. Nazungumzia Mpentekoste halisi ni wewe na mimi. Tuseme amina. Wewe na mimi ndio Mpentekoste asilia. Kwa hiyo lazima tuishi kama Wapentekoste asilia. Tuseme amina. Yesu pia ameongea swala la utakaso kwa kanisa la mwisho. Yesu analipenda kanisa kiasi ya kwamba akaongea na kuwaasa watu wa nyakati za mwisho kiunabii. Nisomee Ufunuo 22:11. Kiunabii ameongea Yesu, kiunabii ameongea kiunabii kwa wewe mtu wa mwisho wa siku hizi, kwamba siku hizo wadhulumaji watakuwa ni wengi, acha waendelee. Kipindi hicho wanajisi wanaolinajisi jina la Bwana watakuwa ni wengi, acha waendelee. Lakini amekurudia wewe kanisa. Amesema je, nisomee.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Mwenye kudhulumu na azidi kufanyaje? Hao ni watu wa siku za mwisho kiunabii.
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu,
Kama kuna mtu mwenye uchafu mchungaji hatutamkamata. Unabii unasema na azidi. Atakuwa anazidi kuendelea na mauchafu na anatoa huduma na anaruka na majeshi. Yesu na azidi na azidi na azidi. Kwa hiyo ni nyakati atakuwa anafanya mambo ya ajabu. Hata watu wakisema ameokoka, sema yule hajaokoka. No, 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 no. Kama ni hivyo ni rahisi, na mimi nimeokoka. Kwa hiyo analitukanisha jina la Bwana wa majeshi. Anasema na azidi.
na mwenye haki na azidi kufanya,
Yes, na mwenye haki na azidi kufanya haki. Yaani kama wewe ni mwenye haki, endelea.
na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Napapenda. Na mtakatifu azidi kufanyaje?
Kutakaswa.
Kutakaswa. Na mtakatifu azidi. Huo ni unabii. Na mtakatifu, wewe ni mtakatifu, anasema na mtakatifu azidi kutakaswa, azidi kutakaswa, azidi kutakaswa. Endelea kwenye maombi, endelea kwenye neno, endelea kujitunza, achana na mambo ya dunia, achana na fashion, zinakuja zinapita, zinakuja zinapita. Anasema mtakatifu na azidi kutakaswa. Wewe ni mtakatifu, wewe umechagua njia njema, wewe umechagua fungu jema. Endelea kuishi kwenye maisha ya utakaso, endelea kukataa dhambi, endelea kukataa kutodanganywa. Usidanganywe na waongo wa dunia hii, usidanganywe na watu wanaosema kwamba unajua unaweza kufanya hivi na mbinguni utakwenda tu. Sio rahisi kiasi hicho. Oh. Unajua watu wengi hawapendi kusikia yanayoongea. Sio rahisi hivyo. Yaani watu wamerahisisha kana kwamba ni rahisi tu. Yaani mkombozi ameenda amepigwa pale msalabani, amevishwa kananika taulo hapa. Anasema akamtuma mwanawe pekee. Yaani ilikuwa rahisi kiasi hicho. Mbona yani isingekuwa hivi kama tulivyo. Ndio maana wale waimbaji wa zamani wakaimba ule wimbo unasema si njia rahisi ya kwenda mbinguni, njiani kuna miba mingi. Si njia rahisi. Na hata ninapoongea na wewe sio njia rahisi kama vile unasema mpaka kwenye misiba sema huyu atakuwa ameenda mbinguni huyu. Yaani unafikiri na wewe una nani? Una capacity fulani. Mlango nilipokuwa namuona atakuwa ameenda mbinguni. Una capacity wewe siku hizi. Una capacity kaka. Mpaka siku tunajisahau atakuwa mbinguni amepokelewa. Lakini tuna vipasgeti vyetu na sisi. Hatuna sisi. Pasgeti unayo mwenyewe, kaa vizuri na Bwana. Ishi maisha ya utakaso, kataa dhambi kwa gharama yote ile. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wapendwa, haleluya, haleluya sana. Paulo mtume Pia sikiliza hiyo, Paulo mtume pia akiliombea moja ya kanisa la Thesalonike ili Mungu awatakase. Akasema maneno haya, isomee da Rebeka, Wathesalonike wa pili 5:21. Yaani Paulo na yeye hakuwa nyuma, alijua ishu ya utakaso kabisa. Akiliombea moja ya kanisa pale Thesalonike, alizungumza maneno haya, Timotheo wa pili 5:23. Alizungumzaje? Wathesalonike wa pili 5:23. Alisemaje? Analiombea hilo kanisa. 5 wa pili inaishia. Wa kwanza je? Ina 5:23. Wathesalonike ni wa kwanza. Haya, twende wa kwanza 5:23.
Biblia inasema Mungu wa amani mwenyewe awatakasaye kabisa,
Inasema Mungu wa amani mwenyewe awatakasaye kabisa. Nasikia tena?
nanyi nafsi zenu
Nanyi, anaona anaanza moja, awatakasaye kabisa nanyi nafsi zenu. Nafsi yako we mama, nafsi yako we baba, inapaswa kuingia kwenye utakaso.
na roho zenu
Na roho zenu
na miili yenu
na miili yenu.
muhifadhiwe muwe kamili
Muhifadhiwe mwe kamili bila lawama
bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Muhifadhiwe, msiwe na lawama. Lazima tukae kwenye utakaso, nafsi zetu zitakaswe. Wengine nafsi zao jamani, unasikia? Ngoja nini? Wengine nafsi zao hazijatakaswa, wana chuki, wana chuki, wana hasira, waongo, wagombanishi, watu wa mapambano, watu wa kusema so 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 so. Nafsi haijatakaswa, kitovu chako cha maamuzi hakijatakaswa. Wengine miili yao wanawataja hapo, mtakaswe kabisa, mwe kamili katika miili yenu, nafsi zenu na roho zenu. Achana injili ya kusema mtu anaweza kaokoka afanye anayofanya, kikubwa roho yake. Acha hiyo injili ya uongo. Anasema mwili, nafsi na roho lazima vitakaswe. Mwili wako lazima utakaswe, upigwe pigwe vizuri, ukae vizuri mwili wako. Jamani, amina. Maana yake nini? Mwili usiwe na matakwa yake ya kujiamlia. Unajua mwili una matakwa mengi mengi tu. Mwili huu una matakwa mengi. Sasa kwenye kuamua, hiyo nafsi yako lazima iwe na uwezo wa kuamua mambo yaliyo sahihi kulingana na Biblia. Isiamue vinginevyo. Ikiamua vinginevyo, rafiki, njia ya mbinguni ni ngumu na ina miba mingi. Jamani, amina. Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, njiani kuna miba mingi. Hey. Si njia rahisi, si njia rahisi. Unamsikia Paulo anasema, ninawaombea mtakaswe roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Paulo ni mjinga? Sio mjinga. Anaamua akiandika kwa mtoto wake huyu Timotheo, anamwambia mwanangu Timotheo, katika nyumba kubwa kuna vyombo na wewe ni chombo hivyo. Na ndio maana njia hii ni njia ya maumivu, kwa sababu ina dimandi vitu ambavyo unatakiwa kuvipata lakini upati. Sasa kwa sababu unataka kupata vyote, inakuwa njia rahisi, njia ngumu sana. Nilikuwa hapa juzi, mchungaji, mambo mengine ni magumu sana. Unajua mchungaji bwana mgumu sana. Ni mgumu. Ni mgumu sana. Una demand mchungaji uwe na hekima sana. Una demand mchungaji uwe na uwezo wa kusikiliza. Ni mgumu sana. Una demand maturity ya kutosha ya kiroho, akili, uwezo wa moyo. Kwa hiyo kuna demands nyingi sana. Pajuzi nimemkuta jamaa amepiga mke wake. Amechukua nini kikombe cha udongo. Kaenda kikachoma. Yule dada ni mshirika, nampenda Mungu, Dada anampenda Mungu, lakini amepigwa na mume wake, amechukua glasi kamrushia katika kujikinga ili katoboa hapa, Afrika kata kidogo ni nani mikono. Dada amechachamana, dada yuko kanisani. Naenda nyumbani kwetu, wapi Kilolo? Naenda nyumbani kwetu Kilolo. Sikai mchungaji, mimi siwezi. Nikamwambia vumilia. Unasikia maneno ya kichungaji? Lakini kama mambo ya kanisa, nenda, jiendeage mwaya. Jiendeage mwaya. Kama ndio kawaida, jiendeage mwaya, madamu sana, jiendeage atakuua huyu. Lakini unasikia mchungaji, vumilia dada. Njia ya mbinguni sio rahisi. Nasikia maneno yetu hayo. Vumilia. Kaa tunamwomba Bwana. Hayo ni maneno ya nani? Ya mchungaji. Kaa. Lakini hapa umefunga hapa. Utaniua, utaniua baba. Na mimi ni baba. Na mimi naitwa baba, usinione hivi. Utaniua baba. Baba utaniua. Unajua mchungaji bwana sio mtu wa kawaida. Yaani unajua watu wengi ni rahisi kusema mchungaji, mchungaji, lakini mchungaji ni level nyingine sana katika kwa Mungu. Mbali sana. Wakati wewe unaweza kusema mambo mengi sana, lakini mchungaji anasema mwanangu, tumuombe Mungu. Hakuna lisilowezekana. Yote yanawezekana. Tumwamini Mungu. Wataniua baba hajaokoka. Watakuja kunichinja. Akuchinji. Mwamini Mungu. Vipi hapo? Yule dada. Mimi nikaenda nikakutana na mume wake amefula kweli kweli. Amefula kweli kweli. Nikamwambia sasa mister, kweli wewe hujaokoka? Lakini sister ameokoka huyu, utamuuma. Tatizo ni nini? Chanzo chenyewe sasa. Unajua wapendwa, hizi issue za complications za uzazi ni ngumu. Zinamhitaji Mungu sana. Issue yenyewe kumbe binti ana mwaka karibu wa 6 sasa haja conceive. Kwa hiyo baba ana hasira. Ana hasira, akishatoka huko ameshaonja na vya kuonja. Akiingia mle ndani ni vita. Hapa kaliki. Kapiga mtu. Ndio sasa tunasema kwamba wewe kaa magotini pa Bwana. Yule wa kutoka mbinguni aliyemtarajia Bwana atakuja. Sema amina sasa. Si unaona sasa watu wanapiga chupa hapa. Hata mdada wa watu umeokoka vizuri, unaingia kufuatilia historia ya dada, alikuwa kanisani, akatokea dirishani. Sasa ndo amefanya mchakato wa kurudi tena kwa Bwana. Lakini lile likidonda linaendelea kutafuna jiwe. Maana yangu nini? Kaa mikononi mwa Bwana. No matter what, wewe kaa mikononi mwa Bwana. Jamani, amina. Usitokee dirishani. Dirishani ni pabaya. Yanakuta ya kukuta utapigwa chupa. Watakwenda kushona kule kina Mwabulambo. Nini dada, nimeokoka na sali sehemu fulani. Lakini umeshapigwa tena. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tunakwenda kumalizia. Baada ya kwanza nilikimbia, ya pili nimeshindwa. Sasa ngoja nimalizie aka kitu ka mwisho. Alafu twende tukamuombe Bwana asubuhi ya leo na mchana wa leo. Twende tukamuombe Bwana. Nikutajie tu kakitu ka pili hapa. Wewe ambaye unapaswa kuwa chombo cha heshima kwa Mungu. Nimekwambia moja, ishi maisha ya kujitakasa. Lakini mbili, tunza na kulinda moyo wako. Katika eneo la kulinda, linda moyo wako. Moyo wako usiruhusu uchafuliwe na chochote kile. Guard your heart. Keep your heart safe. Linda moyo wako. Biblia inasema Mithali 4:23, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Wanasayansi wote mlioko hapa mnaelewa kwamba ninyi mmetuambia sana Kwamba kiungo kinachofanya kazi kubwa kwa mwanadamu kinaitwa ubongo. Lakini ukweli Biblia inasema eneo linalofanya kazi na kuongoza maisha ya mwanadamu ni moyo. Moyo. Yaani mtu aliyeokoka halindi akili, halindi ubongo, linda moyo. Moyo. Kila wema na ubaya unatokea moyoni. Ukiona mtu amechinja, moyo sio akili. Ndio unaona profesa lakini kabaka, moyo umeharibika. Ndio unaona mtu mkubwa kabisa ana mke na watoto wazuri, anaenda kubembeleza kwa binti. Binti unajua tena umeona akili hana, anazo akili, moyo. Unaogopa kusema? Siogopaje. Siogopaje sasa mimi nishatakaswa. Yaani kabisa. Yaani niko vizuri, wala sina shida. Naweza nikakwambia tatizo ni moyo wako mchafu. Akili unayo, tena una degree 3, unaitwa PhD holder. Umeelewa? Yaani una akili bongo imekaa, lakini maisha yako ni shagla bagla, moyo mchafu. Huwezi kuwa chombo cha heshima kwa Mungu. Utakuwa moyo chafu. Na Mungu anasema moyoni mwako ndipo unapotoka matukano, ugomvi, uhuni, kila dhambi hapo kwenye moyo. Nisomee Marko 7:21 mpaka 23. Ninapokwenda kumalizia sasa, tuna ratiba ngumu hapo na kwenda kumalizia hapo. Na ratiba nyingine itaendelea. Nisomee hilo andiko. Marko 7:21 mpaka 23. Msikilize Yesu mwenyewe akishughulikia moyo. Yesu anashughulikia moyo. Yesu ashughulikia akili. Anasema
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu,
kwa maana, sema tena, kwa maana
kwa maana ndani ya mioyo ya watu
ndani ya mioyo ya watu
hutoka mawazo mabaya,
mawazo, kumbe mawazo mabaya hayatoki akilini. Unaona maajabu haya? Hayatokagi hapa. Hapo ukiliita litoe point linatoa, maana lina akili. Unajua tena. Unajua tena, kumbe lina mambo yake. Moyo mchafu, ila linatoa point, maana limepiga shule. Lina elimu hiyo. Usilipe chance. Linaweza likaconvince kila kitu. Lina ushawishi. Anasema maana ndani ya moyo hutoka nini? Mawazo mabaya, Uasherati kumbe unatoka moyoni bwana,
uasherati, wivu,
Mpaka wivu mama acha,
uuaji,
Mpaka uuaji, mpaka uzinzi.
uzinzi,
Unaona uasherati hapo na uzinzi vitu vitu tofauti. Twende.
tamaa mbaya,
Mpaka matamaa mabaya yanatokaga moyoni.
ukorofi,
Mpaka uweka korofi wewe, mpaka ukorofi, moyo hujapona, Mpaka hila wewe.
hila,
Kuna watu wana hila dada. Kuna watu wana hila, ukikuona wewe unapanda. Unapanda. Kuna watu wana hila. Kumbe mioyo yao ni michafu.
ufisadi,
Ufisadi, neno lililovuma sana nyuma nyuma hapo. Mafisadi.
kijicho,
Kijicho, evil eye. Evil.
matukano,
Matukano, kiburi, mpaka na upumbavu.
kiburi, upumbavu.
Inatosha. Unajua kwa nini usikae sasa? Unajua kwa nini amesema ameutaja tufahamiane, lile tufanye tu. Inasema kumbe moyo wa mpumbavu upo kushoto. Umewahi kuona? Nimeshangaa sana mchungaji. Kumbe wapumbavu wote ni wapumbavu kwa sababu mioyo yao iko kushoto. Nimeshangaa. Angalia Mhubiri 10 mstari wa 2. Nimeshangaa sana jana usiku. Mama James, wewe ukutana na andiko? Yaani kumbe bwana ukimwona mtu mpumbavu, kumbe moyo wake uko kushoto. Alafu anasema wenye hekima wote mioyo yao iko kulia. Wewe tunaenda kumalizia hilo andiko, alafu tukamtukuze Bwana wetu. Soma hiyo. Mhubiri 10 mstari wa 2, dada Rebeka. Ipo karibu na Mithali Mhubiri. Si nimesema 12. Tayari twende.
Moyo wake mwenye hekima upo upande wa kuume,
Huko wapi? Wa ule wa mpumbavu. Huko. Soma mara soma.
bali moyo wake mpumbavu upo mkono wa kushoto.
Uko wapi? Uko wapi?
Mkono wa kushoto.
Tusimame tumshukuru Bwana. Sijamaliza, ngoja tuishie.
Ndani yake lina hisia na lina utu. Ndio moyo kwa Mungu, sio huu hapa. Kwa sababu ukiwa ni huu hapa sasa utakaje kulia? Umeona sasa hapo? Jamani, haleluya! Wapendwa, haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Tunafika mwisho sasa. Mungu akusaidie uwe na moyo wa mtu mwenye hekima uliokulia. Ukiona mtu mpumbavu, mwambie moyo wako uko kushoto. Nyamaza kimya. Inua mikono yako tumshukuru Bwana. Inua mikono yako tumshukuru Bwana kwa pamoja. Siwezi kukuita hapa kukuombea kwa sababu ya wakati wetu, tuna tukio hapo mbele. Lakini itoshe tu kusema kwamba mpendwa, hebu ishi maisha ya utakaso. Hebu ishi maisha ya kuichukia dhambi. Usipendepende sana mambo yanayomwaibisha Kristo. Kwa vitu vingine mchungaji sio dhambi, ila vinamwaibisha nani? Kristo. Naomba uelewe, kuna vitu vingine hata ukimuuliza mtu ni dhambi sio dhambi, ukweli kwamba atakwambia ni kama sio dhambi, ila vinamwaibisha Kristo. Sawa pendwa, eh? Kwa mfano kuvaa visuruali mitaani mabinti. Sawa, eh? Unakuta hapo kametokea hapo kamenyunda. Sasa unamwaibisha Kristo. Wewe ni chombo cha heshima. Si kama mnanielewa? Piga vitu vyako. Mbona mna vitu vicheke vilivyopendeza? Yaani mpaka kwenye misiba ndio tupigage vitu mazuri. Maana watu kwenye misiba wanajikarabati. Na siku hizi maiti wanavipiga na scrub. Nilicheka mimi. Na watu wana vituko. Wanapiga na lipstick maiti. Mungu tusaidie. Hebu tunyoshe mikono. Baba Mungu, katika jina lako takatifu, hebu mshukuru Mungu pamoja na mimi, na wewe ukiwa unaendelea kuomba na mimi nakuombea. Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele zako Bwana kwa moyo wa unyenyekevu. Tunakushukuru Bwana kwa upendo wako na rehema zako. Libarikiwe jina lako, liinuliwe jina lako. Asante Bwana kwa wakati huu mzuri sana ambao tumekuwa mbele zako Bwana kwa ajili ya kula na kunywa mezani pako. Tusaidie Bwana. Tumezungumza maisha ya kujitakasa, maisha ya utakatifu. Tumezungumza habari ya kulinda moyo, maana ndani ya moyo wa mwanadamu ndipo uharibifu hutoka. Nisaidie Bwana, nisaidie Mungu, nikupendeze wewe. Nisaidie Bwana, nitembee katika njia zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tawala Bwana kanisa lako la ICC, tawalaki kwa damu yako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwema na mwaminifu, Baba, tunaweka yote mikononi mwako, tukiomba tukishukuru, na wote tuseme amen.